Gilly Bonny Online TV.
Nalitaja jina lako Yesu, nalitaja jina lako Yesu, nalitaja jina lako Yesu, ili niokolewe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Nashon Daniel, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia ni designer wa mavazi ya aina zote, za kiume, za kike na za watoto, zote tunafanya. Niko pale Ilala Boma, karibuni sana tuwahudumie. Leo nimepata neema kubwa sana ya kuwa kwenye TV ya Gilly Bonny, TV ambayo inafanya vizuri sana. Nimekuletea ndugu Mtanzania nyimbo ambayo nimetoa, nyimbo ambayo inafanya vizuri kwenye madhabahu ya kimungu. Ni nyimbo ambayo nimeitunga kwa utulivu wa akili sana. Niliingia kwenye Biblia nikachua vifungu vizuri kwa ajili yako. Kwa hiyo nikusihi sana uweze kufuatilia hii nyimbo, kwa sababu ni nyimbo ambayo inapendwa na watu wengi sana. Kila ninapokuwa naizungumza, kila ninapokuwa ninaiperform, kila ninapokuwa kwenye interview, watu wanapenda hiyo nyimbo. Nikuombe uweze kutafuta hiyo nyimbo, iko pale YouTube, unaweza ukaandika Nashon Daniel, ukaweka mkato pale, ukaandika nalitaja jina la Yesu. Kiukweli hii nyimbo imekuwa na vita sana tangu nilipoenda studio kuirekodi, kwa sababu ilikuwa na nyimbo kubwa sana ambayo pengine ilikuwa imeshikilia hatima yangu. Nilipoitengeneza, nilipoenda studio kuitengeneza, nililipia pesa yote, lakini yule producer alibanana sana, akafanya kazi za watu wengi sana, akasahau kwamba nimeenda pale kurekodi nyimbo. Nilienda mara kadhaa, nilienda mara nyingi sana kufuatilia ile nyimbo, lakini bila mafanikio yoyote. Nilichokifanya nikamwambia Mungu, kwa sababu hii ni kazi yako sasa, hii ni nyimbo ambayo umenipa nitengeneze kwa ajili ya Watanzania. Pengine kuna watu watapona kwa ajili ya nyimbo hii, pengine kuna watu umemakusudia kuwaokoa kupitia nyimbo hii. Sasa nyimbo imepata changamoto. Nikamwambia Mungu, nimekuachia wewe. Lakini cha kushangaza ni kwamba ilifika mahali yule producer akakumbuka ile nyimbo, kaifanyia mixing nzuri, hatimaye ikakamilika. Akaweza kuachia nyimbo, akanitumia nyimbo, nami nikaifanyia maombi, ikaweza kufanya vizuri. Nikawashirikisha watumishi wa Mungu, wachungaji wakaisikia, wakaweza kuiombea. Kwa hiyo nikusihi sana usikose kuwa na nyimbo hii. Wewe kama baba kwenye gari yako, kwenye familia yako, usikose kuwa na hii nyimbo. Hakika ni nyimbo ambayo ina mguso sana. Ni nyimbo inazungumza habari ya kuliita jina la Yesu. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, kwa ambaye sio Mkristo, unapopitia kwenye shida za aina mbalimbali katika maisha yako, ushauri wangu kwako ni kwamba usikimbilie kwa waganga, usikimbilie kwa watu ambao ni wanajimu, watu kama hao, lakini ni kwamba litaje jina la Yesu tu, utaweza kuinuliwa. Jina la Yesu liliweza kuokoa wana wa Israeli walipokuwa wana vita kubwa sana. Nyuma kulikuwa na jeshi la Farao, wanakimbizwa sana na mafarasi mengi sana ya kutisha. Nyuma kuna mafarasi na wanajeshi wenye uzoefu sana kwenye vita, lakini wana wa Israeli wakawa wanakimbia mbele. Walipokuwa wanakimbia mbele kwa muda mrefu, wakakutana na bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu. Musa ndo alikuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Walipokutana na bahari ya Shamu mbele, kilichotokea, Musa akatazama juu, akalitaja jina la Yesu, akalitaja jina la Yesu, akalitaja tena jina la Yesu.
Yesu akamwambia, una nini mkononi? Mungu akamwambia, una nini mkononi mwako? Musa akasema, sina chochote isipokuwa nina fimbo tu, nina fimbo peke yake. Akasema, hiyo fimbo ulionayo ipige kwenye maji, njia itapatikana. Sasa Musa alipochukua hatua ya kumtii Mungu, akapiga ile fimbo yake kwenye maji. Ndugu yangu, nikwambie ukweli, ile bahari ya Shamu ilikuwa ni bahari ambayo sio ya kitoto, sio kama bahari ambazo umezoea kuzitazama, lakini ile bahari iliweza kutii. Bahari ya Shamu ni maarufu sana. Bahari ya Shamu iliweza kutii kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa amefanya, alikuwa ameamuru. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba unapopitia kwenye shida ya aina yoyote, litaje jina la Yesu. Uwe unahitaji mtoto, uwe unahitaji kazi, uwe una shida aina mbalimbali, uwe unauma kansa, uwe unauma ukimwi, uwe unauma na jambo lolote linakusumbua. Pengine wewe ni mwanafunzi unasoma, pengine wewe unataka kufungua labda kazi yako, dawa ni moja, kulitaja jina la Yesu. Hii nyimbo ni nyimbo ambayo nimetengeneza, ni nyimbo ya 8. Nimezindua album mwezi wa 12 mwaka jana. Ni album ambayo ni ya kwanza ambayo nyimbo hiyo yanahitaji jina la Yesu. Ni nyimbo ambayo imebeba album. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo nimefanya kwa pamoja nikaweza kutengeneza album. Ni album ambayo ina mafuta ya kutosha, ni album ambayo ina nyimbo zenye mguso wa moyo. Ziko nyimbo za kuabudu na kusifu, ndio nyimbo ya 8 hiyo. Nyimbo ya Nalitaja Jina la Yesu na nyimbo ambayo imeonekana kuwa na mguso wa ajabu sana kuliko zote, kwa sababu mimi nakuwa na washauri ambao nikitoa kazi huwa nawasikilizisha. Wale washauri wangu wameweza kuona kwamba nyimbo Nalitaja ina nguvu sana kwa melody, lakini pia ni nyimbo ambayo nimeimba kwa hisia sana, ni nyimbo ambayo nimeimba kwa tofauti sana. Nyimbo zote ni nzuri, na nyimbo moja inaitwa Neema ya Bwana Yanitosha, na nyimbo moja inaitwa Kidole cha Yesu Kimeniandika Tena, na nyimbo moja inaitwa Linda Moyo, na nyimbo moja inaitwa Asante Yesu. Ni nyimbo moja pia inaitwa Nimekuja Kwako Yesu Nikiwa na Ombi Moja, lakini pia na nyimbo moja ambayo inaitwa Nalitaja Jina la Yesu. Ndio nyimbo ambayo imeonekana kuwa na mguso kwa watu wengi sana. Nami pia napokuwa na perform, napokuwa na hudumu, hii nyimbo huwa inanihudumia sana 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 sana. Ndio maana nimeona kwamba hii nyimbo niizungumzie kwa sababu naona kuna anointing ndani yake. Mimi nimeanza kumtumikia Mungu, nimeanza habari ya kuimba tangu nilipokuwa mtoto. I mean kwamba nimezaliwa kwenye familia ambayo inamtumikia Mungu. Nikalelewa kwenye maadili ambayo yanamtumikia Mungu, nikawa ninaenda kwenye Sunday school, nikiwa ni kijana ambaye ninaimba pale nategemewa. Nilipoanza kukua nikawa ninaimbisha sifa pale kanisani, lakini pia nikiwa kijana ambaye ninaandika nyimbo na zinapendwa, lakini pia sauti yangu ilionekana kuwa sauti nzuri ambayo inaweza ikafanya kazi ya Mungu. Lakini pia mimi nikiwa naimba huwa napenda kuwa nasikia emotion ndani yangu napokuwa ninaimba. Nikagundua kwamba okay, kwa sababu ninaambiwa hivi, yamkini ni kusudi la Mungu niweze kuimba. Lakini pia ninapokuwa ninahudumu huwa nahisi kitu ndani yangu kabisa, huwa nakuwa na emotion, nikajua kwamba okay, kumbe kuna kitu Bwana amekusudia katika maisha yangu kabisa. Naweza kusema kwamba ziko nyimbo 6, lakini nimefanyia video nyimbo 3. Nalitaja Jina la Yesu ina video, Kidole cha Yesu ina video, lakini Nimekuja Kwako ina video, lakini hapo mwanzo nilikuwa nimefanya nyimbo ya Neema ya Bwana yanitosha. Kwa hiyo akiingia ndugu mtazamaji akaangalia ile akaunti yangu ya Nashon Daniel, anaweza kukutana na nyimbo hizi zikiwa na video na imani atahudumiwa kabisa. Changamoto ni nyingi sana brother, hasa kwenye hii huduma. Changamoto ni nyingi sana, hasa kwenye kazi ya Mungu. Ni changamoto nyingi ambazo nimepitia. Kuanzia pale unaporekodi nyimbo, kuanzia unapoenda kushoot video, unaweza ukaongea na director aweze kushoot video, lakini akazunguka zunguka, lakini pia mkafanya video vizuri, lakini habari ya kukupa nyimbo ikawa ni kikwazo kikubwa sana. Kwa hiyo changamoto ambayo nakutana nayo mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili hasa ni kwenye upande wa kwa maproduce wanao produce nyimbo zangu, lakini pia kwa madirector ambao wanafanyia video. Hao huwa wananipaga changamoto sana. Nafikiri sio mimi peke yangu, waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wanakutana na hii changamoto kabisa. Kwa habari ya sapoti kwenye familia yangu, ni sapoti kubwa sana, ni sapoti kubwa sana. Mama yangu, baba yangu, ndugu zangu hawalali kwa ajili ya kuniombea. Sapoti ya kwanza kabisa ambayo naipata asubuhi, mchana na jioni ni maombi. Kwa sababu mimi nataka niwe mwimbaji wa nyimbo za Injili wa kwanza kwenye familia yetu. Wako wengi ambao wanafanya, lakini mimi nimeonekana kuwa very serious kwenye habari ya kumwimbia Mungu, kwa sababu kuta za Jeriko zilivunjika kwa sababu ya kuimba na kusifu. Familia inanisapoti sana, ndugu zangu wananisapoti sana, rafiki zangu wananisapoti sana, na ndo mashabiki wangu wakubwa ambao ninawadepend katika huduma yangu. Kwa hiyo nafikiri sijuti, support ninapata hasasa ya maombi, hasasa ya maombi. Support ziko nyingi, support ziko nyingi, unafahamu. Kuna support za ushauri, kuna support za maombi, kuna support ya kifedha. Yes, kwa hiyo mimi support naipata nyingi, kusema ukweli, ni ya maombi. Kuhusu support ya fedha, nisizuie manager ananitazama, pengine anaweza kawa na kiu ya kuwa na msanii kumanage, nisimzuilie nafasi. Kazi yangu nafanya kibiblia. Biblia inasema kwamba ukiona ndugu yako anapotea, ukiona ndugu yako anakosea, usipomshauri, akifa, damu yake itakuwa juu yako. Kwa hiyo watu wanaofanya nguo za hivyo huwa ninawashauri, nawahubiria Injili, nawaambia kwamba Injili inaagiza nini kufanya, Biblia inaagiza nini kufanya, haipendezwi na mavazi kama haya. Kwa hiyo akikubali anabadilisha mshono, akikataa ni kwa ajili yake, nakuwa nimeshanawa. Nafikiri pesa haiwezi kuacha kumpendeza Mungu, lakini kile kitu kinachofanyika na yule mvaaji ndo hawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mara nyingi wateja wangu wananitumia fedha before, kabla ya kazi, kwa sababu ni utaratibu ambao nimeweka kwamba unapokuja kwenye ofisi zetu, kitu cha kwanza unatoa fedha yote au robo tatu ya fedha. Kwa hiyo wateja wangu, kwa sababu mimi ni mtu wa muda mrefu sana, wanajua utaratibu wangu. Mimi namkubali kila mwimbaji anayefanya vizuri kwenye nyimbo za Injili. Kila mwimbaji anayefanya vizuri. Mimi nimempenda sana Ambwene muda mrefu. Gharama ziko nyingi sana brother. Kwa mfano ukisema uandae album, kila nyimbo unaweza ukawa unairekodi kwa 150,000. Sasa unataka utoe album ya nyimbo 8. Kila nyimbo unairekodi kwa 150,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni fedha kiasi gani ambayo inatumika pale. Lakini unapohitaji kufanya video, gharama ni kubwa sana, gharama ni kubwa sana. Mchungaji naye niangalia au Tanzania wanayeniangalia ni kwamba mziki wa Injili unahitaji kuwekezwa fedha nyingi sana, lakini pia kuimba kunahitaji fedha nyingi sana. Sisi tunawekeza fedha nyingi sana. Kwa hiyo wewe mwinjilisti, mchungaji, mtumishi wa Mungu, shemasi, hata mtu wa kawaida, ukisikia kusapoti kazi ya Mungu, karibu sana. Ni waimbaji wanaoanza tunawaonyesha namna ya kufanya kazi ya Mungu kafika mbali. Tuna waimbaji wengi sana ambao hawajafika mbali kiukweli. Mimi nawasaidia kuandika nyimbo, nawasaidia pia ushauri, nawasaidia maarifa pia namna ya kufanya muziki wa Injili ukapendwa. Kitu cha kwanza mwimbaji anayeanza anatakiwa nyimbo anapokuwa anaiandika aitoe kwenye Biblia. Aitoe kwenye Biblia ndo nyimbo itakuwa na upako, na nyimbo ambayo itapendwa na watumishi wa Mungu. Uitoe kwenye Biblia. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia, huwa nawaambia kwamba waimbe nyimbo kwa hisia. Ukiimba nyimbo bila hisia inakosa nguvu, inakosa anointing. Namba zangu za simu, ndugu mtazamaji, ndugu mtumishi wa Mungu, namba zangu za simu ni 06 87 55 66, mwisho ni 66, 06 87 55 66, mwisho 10. Hiyo ni Airtel. Vodacom ni 07 45 69 99 66, 07 45 69 99 mwisho 66. Ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Nyimbo inalitaja jina la Yesu. Narudia, ni nyimbo ambayo itakuhudumia sana. Nyimbo ya neema ya Bwana ukitazama pale pia itakuhudumia sana sana. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Mungu akubariki. Usiache kufuatilia TV ya Gilly Bonny. Ukiingia YouTube ukaandika Gilly Bonny TV utaweza kujifunza vitu vingi sana. Mungu akubariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.